Siri nzito za mambo makubwa na mazito zimeibuka muda huu kuhusiana na sakata la pesa za Abdul ama rushwa ya Abdul ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu, Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na chama cha Chadema kwa ujumla. Ni siri nzito na mambo makubwa na mazito sana. Hadi video za CCTV zimeibuka. Mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu, ni kusihi sana ungana nami kuanzia hapa bega kwa bega mpaka mwisho wa habari hii, ili kusudi uweze kupata kuelewa na kufahamu ni kipi hasa undani wa habari hii. Lakini kabla hatujasonga ama hatujakwenda mbali zaidi, naomba nikuombe hakikisha ya kwamba una like video hii kwa wingi, lakini pia hakikisha ya kwamba una share video hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi. Sasa tuwemo katika habari hii ili tuangazie kwa undani undani wa habari hii. Kada wa Chadema amkingia kifua Tundu Antipas Lissu kuhusu busara. Kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoka mkoani Mwanza, Adams Ibrahim Chagulani amemkingia kifua makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara, Tundu Antipas Lissu kutokana na madai yanayoelekezwa kwake kuwa hawezi kuongoza chama hicho kwa nafasi ya mwenyekiti wa taifa kutokana na kile kinachoelezwa kuwa hana busara. Hii nchi mtu akitaka kumuua mbwa anampa jina baya tu. Adams ambaye pia ni diwani wa zamani wa kata ya Igoma kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2025 iliyopo halmashauri ya jiji la Mwanza kupitia chama hicho, ameeleza hayo alipofanya mahojiano na Jambo TV. Kwa upande mwingine, mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoka Kigamboni, Dar es Salaam, Yeriko Nyerere ameendelea kumshukia vikali makamu mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara, Tundu Antipas Lissu kwa kudai kuwa amekuwa ni kiongozi muongo na anayependa kuwashushia tuhuma nzito viongozi na wanachama wenzake majukwaani ili tu ajijenge na kunufaika yeye kisiasa, jambo ambalo si la kiungwana. Kupitia chapisho lake aliloweka kwenye mitandao yake binafsi ya kijamii, kada huyo wa Chadema ametolea mfano tuhuma za mabilioni ya Abdul ambayo mara zote Lissu amekuwa akituhumu viongozi wenzake ndani ya chama hicho kufikiwa na mabilioni hayo na kutengeneza mianya ya rushwa ndani ya chama hicho kikuu cha upinzani nchini, tuhuma ambazo Yeriko anasema kuwa ni za uongo na za kupuuzwa. Amesema licha ya kwamba Tundu Antipas Lissu kwa nafasi yake ya makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara kuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili, lakini mara zote hajawahi kuitisha kikao wala kushughulikia jambo hilo zaidi ya kwenda hadharani kinyume na katiba ya chama hicho. Yeriko ameendelea kufafanua kuwa moja ya miiko ya kikatiba kwenye chama hicho ni kwamba mtu au watu wanaobainika kujihusisha na vitendo vya rushwa adhabu yake ni kufukuzwa uwanachama. Sasa baada ya kelele zake kuwa nyingi, chama kiliamua kuingilia kati, kikamtaka aeleze ndani ya vikao, akashindwa kueleza kwa ushahidi. Ndipo mmoja wa viongozi waandamizi, yaani Ezekia Wenje, mwenyekiti wa Chadema kanda Victoria na mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho, akaomba kukifafanulia chama kuhusu undani wa ukweli wake hiki kinachoitwa rushwa ya Abdul kwa viongozi wa Chadema. Anasema mbele ya wajumbe wa kamati kuu ya Chadema na mbele ya Lissu, kiongozi huyo alifafanua kwamba yeye kama mfanyabiashara na mtu maarufu nchini ana urafiki wa karibu na Abdul, mtoto wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aitwaye Abdul Hafidh Amir, na kwamba kwa kuwa Lissu alikuwa akilalamikia sana serikali kwamba pesa yake ya matibabu hajalipwa, na kwa kuwa hilo ni haki yake kwa mujibu wa kanuni za bunge, hivyo inaelezwa kuwa kiongozi huyo aliona ni vyema akazungumza na Abdul ili amsaidie kusukuma serikali imlipe Lissu hela zake.
Inaelezwa baada ya mawasiliano hayo Abdul aliuliza endapo Lissu ambaye kwa sasa ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa ana nyaraka za kuthibitisha madai hayo, na alipojibiwa kuwa anazo, ikamlazimu kiongozi huyo ampigie simu na kumweleza kwamba kuna mtu anayeitwa Abdul ambaye anaweza kusaidia kusukuma kupatikana kwa stahiki zake. Wakapanga miadi, yani ahadi, wakutane wote nyumbani kwa Lissu, wakamkuta akiwa na msaidizi wake Bwana Jumbe. Hivyo kikao kikawa cha watu wanne, ambapo Abdul alimuomba Lissu nyaraka zake zote za madai ya matibabu na akamwambia azitume kwa email, zikatumwa. Kikao kikaisha, kiongozi yule na Abdul wakaondoka zao. Sasa wiki kadhaa baadaye, wakati mchakato wa malipo hayo ukiendelea chini ya Abdul, Lissu akagundua kiongozi yule aliyempeleka Abdul kwake amemgeuka, hamuungi mkono kwenye ajenda zake kadhaa mbeleni. Lissu akaamua kumzushia kwamba kiongozi huyo aliyempeleka Abdul kwake ili amhonge mamilioni ya pesa na kwamba ana ushahidi wa CCTV kamera za kikao. Ndio akaamini amemshika pabaya kwa kuwa ana video za kikao ambazo kwa ujanja wamemute sauti. Aidha, Yeriko Nyerere anasema kashfa hiyo iliwaunganisha viongozi wengine wengi ndani ya chama hicho, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho taifa ambaye pia anagombea tena kutetea nafasi hiyo, Freeman Aikaeli Mbowe, kwa madai ya kwamba amehongwa, amepokea rushwa, ingawa bahati mbaya ni kwamba Lissu alituma pia nyaraka zake kwa njia za email, jambo ambalo ni ushahidi tosha kwamba kikao chao kilihusu nyaraka hizo na si vinginevyo. Pia Yeriko Nyerere ameendelea kulidadavua suala hilo kwa kudai kuwa kiongozi huyo anayetuhumiwa na Lissu alieleza yote hayo kwa ushahidi wa wazi, na kwamba baada ya kiongozi huyo kumaliza kuongea, wajumbe wa kamati kuu ya Chadema waliokuwepo kwenye kikao hicho walimgeukia Lissu kujibu hoja lakini katika hali ya kushangaza Lissu akakataa kata kata kujibu. Badala yake alisema yeye alishatolea maelezo jambo hilo. Yeriko amehitimisha kwa kusema kwa sasa hoja ya mabilioni ya Abdul haipewi kipaumbele na Lissu, na kwamba mijadala yake mingi amekuwa akikwepa kuzungumzia kwa undani suala hilo kutokana na kile alichodai kuwa uongo wake umebainika. Sasa mtu wa aina hii anawezaje kuwa mwenyekiti wa chama taifa? Mimi sitampa kura yangu. Hayo ni ambayo ameyazungumza Bwana Yeriko Nyerere kupitia katika kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii. Yeriko ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa chama cha Chadema lakini pia kada wa chama hicho ameyazungumza hayo. Mtazamaji wangu, msikilizaji wangu na mfuatiliaji wangu, kufuatia habari hii ama kufuatia haya, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi. Endelea kusubscribe.